Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaanza na maswali Ofisi ya Waziri Mkuu. Ninamwita Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, Mbunge wa Mbogwe, aulize swali lake.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kwanza kuuliza swali. Naomba swali namba 439 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Vijana, Mheshimiwa Patrobas Katambi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pensheni ni mafao yanayolipwa na wanachama wanaostaafu kila mwezi katika kipindi chote cha maisha yao. Katika kuhakikisha wastaafu wanalipwa pensheni zao kwa wakati, serikali kupitia mifuko ya pensheni ya PSSF na NSSF imeweka utaratibu mahususi wa kufanya malipo kwa njia ya kielektroniki kupitia kwenye akaunti zao za benki kila au ifikapo tarehe 25 ya kila mwezi. Hadi kufikia mwezi Machi 2023, idadi ya wastaafu wanaolipwa pensheni katika mifuko ya PSSF na NSSF imefikia 186,605, ikijumuisha PSSF wastaafu 158,735 na wale wa NSSF ni wastaafu 27,870. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko imeendelea kuimarisha mifumo ya ndani ya ulipaji wa mafao ili kuhakikisha maombi ya wastaafu wapya yanafanyiwa kazi kwa haraka na kuanza kulipwa pensheni ndani ya kipindi kisichozidi siku 60 kama sheria inavyotaka. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti. Kwanza niseme kabisa Mheshimiwa Waziri, sijaridhishwa na majibu haya. Hii takwimu uliyoionyesha hapa kwamba bado wastaafu 1780 hawajalipwa, lakini niende kwenye maswali mawili labda nitalizika. Sasa Mheshimiwa Waziri, mnawatambueje ambao wastaafu walistaafu miaka mingi wakahamia wengine vijijini, hawako kwenye mifumo hii ya elektroniki, na umesema wanafanyiwa uhakiki kuwatambua kupitia akaunti zao, tayari wengine walishafungiwa na akaunti. Swali la pili, hauoni ni kumweka mtu kwenye mazingira magumu sana ambaye anaitumikia serikali wakati wake unapofika wa kustaafu, halafu zinaanza chenga za kumlipa mafao yake? Je, ungelikuwa ni wewe ukamaliza ubunge wako halafu mafao yasipatikane, ungefikirieje Mheshimiwa Waziri? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoeleza awali na anasema hajaridhika na majibu, lakini takwimu sahihi za serikali katika chini ya mifuko ni hizo kwamba wastaafu ambao wanalipwa ni hao 186,605, na kama ana takwimu tofauti basi tunamkaribisha ili tuweze kuangalia. Lakini pili, kwenye kuhusiana na swala la wastaafu ambao wako vijijini, anasema masuala ya mtandao na kadhalika, hao wanaendelea kuhudumiwa katika ofisi zote zote za mifuko, na wanachama wale wamefunguliwa akaunti, na hao niliowataja wote wana akaunti hizo za benki, na bado kuna deski ambalo linawahudumia wastaafu wetu, na tumeajiri watu maalum kabisa wa kutoa huduma hiyo kwa wateja wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ana jambo mahususi haliwezi kuwa la watu wote, ni la hao watu wachache ambao wanawasema, na kama wapo anifikishie ili niweze kuchukua hatua zaidi. Lakini la pili ni kuhusiana na kwamba ucheleweshaji wa ulipaji wa mafao. Mheshimiwa Mwenyekiti, imebaki kuwa historia. Tumeshafanya mabadiliko, sasa hivi tunalipa kielektroniki na ndani ya na kuhusiana na mafao kama ni ulipaji, kila mwezi kabla ya tarehe 25 tunalipa fedha hizo. Kwa hiyo hilo ni swala la kihistoria nalolielezea. Sasa hivi tumefanya mabadiliko makubwa sana, na nitumie fursa hii pia Mheshimiwa Mwenyekiti kuwaagiza wakurugenzi wote wa mifuko ya hifadhi ya jamii, mameneja katika mikoa, Waendelee kusimamia na kufanya ile swala la compliance, kufuatilia michango ya wanachama, lakini pili, kuendelea kuhakikisha kwamba hakuna mstaafu yoyote ambaye anapata shida katika kipindi hiki.